Mheshimiwa, habari za asubuhi bwana. Mheshimiwa, habari za asubuhi.
Simu kidogo kidogo kidogo.
Sawa, ndio Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi maarufu kama Mwana FA.
Mawaziri hapa wakiwa wanafanya wakiwa wamefika kwenye kikao.
Waziri, katibu, viongozi wengine wote wameshafika
Simu kidogo kidogo kidogo.
Sawa, ndio Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi maarufu kama Mwana FA.
Mawaziri hapa wakiwa wanafanya wakiwa wamefika kwenye kikao.
Waziri, katibu, viongozi wengine wote wameshafika
Simu kidogo kidogo kidogo.
Sawa, ndio Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi maarufu kama Mwana FA.
Mawaziri hapa wakiwa wanafanya wakiwa wamefika kwenye kikao.
Waziri, katibu, viongozi wengine wote wameshafika
Simu kidogo kidogo kidogo.
Sawa, ndio Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi maarufu kama Mwana FA.
Mawaziri hapa wakiwa wanafanya wakiwa wamefika kwenye kikao.
Waziri, katibu, viongozi wengine wote wameshafika.
Ah, Bwana Mashaka vipi? Habari ya siku bwana. Mbona kwenye ofisi za mikopo tena ndugu yangu?
Ndugu yangu Clever, mikopo inanitoa roho. Vipi wewe kwenye madini? Mimi niliachana na hiyo kazi, maana kwanza mgodi uko mbali sana, halafu gharama za uendeshaji mitambo kwa dizeli zilikuwa juu mno.
Ndugu yangu pole sana. Kweli tulipata shida kwa muda, lakini tulipoletewa nishati ya umeme na serikali ya awamu ya sita imekuwa ni suluhisho kwa changamoto zote hizi. Serikali ya awamu ya sita kupitia REA imefanya kazi kubwa kuleta umeme hadi mgodini. Sasa hivi hatutumii tena mafuta, mashine zinafanya kazi ya kuchota maji na mchanga kwa ufanisi mkubwa. Gharama za uendeshaji zimeshuka, tunatumia teknolojia nzuri kwa unafuu, na watendaji wanafanya kazi kwa furaha. Na nisikufiche ndugu yangu, pesa tunapata.
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.